Tukufu katika Uislamu, ni upi mke bora? Tukimtengeneza mwanamme, basi sasa tuanze safari ya mke bora. Kwanza, mke bora, wallahi mke bora ni yule mwanamke msikivu, mtiifu. Sifa yake moja tu, hewallah bwana. Tukibahatika kupata mke hewallah bwana, malakta dunia wa ma fiha, wewe ushakuwa ndo rais wa nchi. Ukipata mke hewallah, kila usemalo hewallah hewallah, maalim wewe tena ndo rais wa nchi ati. Wewe ndo rais ati. Ukisema unasikilizwa. Idha amartaha ataatka, ukimpa amri hewallah bwana, hewallah bwana. Wazee, taa, kina mama tuwaeleze kuwa utiifu wa kuwatii waume zao hii ni ibada. Amsikilize babake na mamake, sio mume. Malezi, tuanze katika malezi wazee. Tunawalea kuanzia mwanzo. Tunawalea kuanzia wapi mwalimu? Kuanzia mwanzo vizazi vyetu. Wewe wasikivu kwa wazee wao. Sasa mpaka unaambiwa kuwa taatu zauja wajiba. Zauja hiya lazim takun tai'a, kuwa huyu mama lazim mwanamke awe msikivu, mtiifu. La ilaha illa Allah. Watukufu wa Uislamu, mwanamke awe vipi? Ili awe bora awe mwanamke msikivu. Fasalihatu qanitatun qanita, wanawake wema ni wale hewallah hewallah. Halafu tuambie kina mama kuwa hewallah si aibu, ni ibada. Idha sallati almar'a khamsaha, hadith maarufu. Mwanamama mwanamke atakaposali sala zake ngapi? Na mwezi ngapi? Tano. Wasamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hafidhat farjaha, na utupu wake akauhifadhi. Wa ataat zawjaha, na akawa msikivu kwa nani? Kwa mumewe. La mwanzo anasali, anasali kwa ajili ya nani? La pili anafunga, anafunga kwa ajili ya nani? Anahifadhi utupu, utupu kwa ajili ya nani na uhifadhi? La nne si kwa ajili ya mumewe, akamsikiliza mumewe. Usiende, usitoke, kaa kitako, inuka, simama, lala. Mpaka hayo ndio taati. Ala, akiambiwa inuka kainuka, kaa kitako, kaa kitako. Basi itakuwa utumwa, ndio ibada ti. Ala, abd, hiyo ndio ibada. Akawa msikivu kwa nani? Kwa mumewe. Moja miongoni mwa sababu za talaka, watu hawatafuti mwanamke msikivu. Maana mwanamke msikivu utampata wapi? Mpaka shoti awe na dini. Lakini kenda kutafuta mrembo, na Waswahili wanasema kwenye urembo ndo kwenye urimbo. Nataka mrembo awe mrefu, sijui awe hivi awe hivi, kama binadamu wa kutengeneza. Unguja na Pemba anamtafuta. La ilaha illa Allah. Fadhfar bidhati dini. Mtume anasema mtafute mwanamke mwenye dini. Mwenye dini haimaanishi kasoma Sudani au South Africa au kasoma Saudi Arabia au anavaa mashungi au anakwenda. Mwenye dini ni yule ambaye kwamba ukimpa amri anatekeleza. Subhanallah. Tumeambiwa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyuma imra'atin kharajat min baiti ba'liha biduni izni zawjiha, mwanamama yoyote, mwanamke yoyote atakayetoka ndani ya nyumba ya mumewe pasina idhini ya nani, fahiya mal'una, maluni mwanamke, manake hana dini yani, naqisatu dini. Na katika hadithi nyote vile vile nadhani mmeisikia, mwanamme atakapomuita mkewe ila firashihi, kwenye godoro, fa abat, akakataa, batat min lailatiha, usiku ule mwanamke yule akilala, la'anatha almalaika hatta tusbih, mpaka kuna kucha anapata laana za Mwenyezi Mungu. Mimi nimechoka, mimi sijisikii. Yake kuwa taia. Tumsaleni Mtume. Lakini ndio watu wanatafuta warembo, au kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuna watu wanakwenda mabio we, shida yao wampate mwanamke mwenye chake. Sasa huyo atakuwa mtiifu huyu?
Wewe ndio utakuwa inabidi wewe ndio msikivu sasa, wewe mwanamume uwe msikivu. Na mwingine anatafuta mwanamke pengine mwenye kabila kubwa, mwenye hivi, mwenye vile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema fadhfar bidhati dini, hangaika kutafuta mwanamke mwenye dini. Taribati yadaka. Vijana ukiwaambia habari hizi wakwambia ustadhi hujasoma hiyo hadithi, tunkahul mar'a li arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Ndio la kwanza li jamali, uzuri wake, mimi nitakapo hapo uko mbele usisome, basi ishakuwa Biblia tu, si Uislamu tena tu. Kamili aljumla ya akhi, hebu maliza sentensi kamili basi, mwisho mambo vipi? Fadhfar amri, wal amru yadullu ala alwujubi, kama watu wanavyotueleza walimu wetu. Amri, agizo ndio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tafuta mwanamke mwenye dini. Taribati yadaka, mikono yetu itabarikiwa, mikono itakuwa salamani. Sifa ya mwanamke bora na kuwa msikivu. Tukiona ndani ya majumba yetu wanawake si wasikivu, tuwape mawaidha, tuwaelekeze, tuwafahamishe kuwa taa ya kumtii mume fauka kulli shay, iko juu ya kila kitu. Na hapa kina mama huwa wanatusomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijui wamesoma wapi, lakini wanakuwa wanaijua. Ajabu, ogopa sana mwanamke. Na hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittaqullaha fi nisa, muogopeni sana Mwenyezi Mungu kupitia hawa wanawake, watakuingizeni kwenye madhambi hao, fanya maskhara. Na katika hadithi nyingine, katika hijjatul wada'i, katika hija siku ya Arafa, Mtume amewakushanya sahaba wake wote, anawaambia sentensi moja, istausu binnisai khaira, kina baba ambizaneni kukaa kwa wema na kina mama. Tukifanya maskhara tumeenda na maji, watatuingiza kwenye madhambi. Hadithi wanatusomea la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, una ruksa kumsikiliza binadamu maadamu unakwenda kumuasi nani? Mwenyezi Mungu. Kweli huruhusiwi kumsikiliza binadamu maadamu binadamu anakupa amri ya kwenda kumuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu mume anakuambia tukavute sigireti, maadamu anakuambia lete chupa ya bia tunywe, maadamu anakuambia jambo la haramu, la tuti'u wasahibhu fi dunya ma'rufa, usimtii, endelea kukaishi naye kwa wema. Lipi alilokukataza ambalo kwamba hulitaki? Maana mimi nyumbani kwetu kulikuwa kuna maziko, sijui tumefiliwa na mjomba na bibi na shangazi na baba, wote wamekufa siku moja. Tujalie, manake haiwezekani. Baba yake, mama yake, bibi yake, mjomba yake, family nzima wote wameanguka siku moja. Hakuniruhusu. Hapa kumtii mume ni wajibu, tutake tusitake, kwa sababu ndio mwenye haki. Wazee hatuamini wani, baba yake kafa, mama yake, bibi yake, mjomba wake, shangazi yake, dunia nzima imekufa, dunia nzima tuseme. Siku hii mume kamwambia usiende mazikoni. Tajib alaiha ta'ata zawj, kumtii mumewe ni wajibu. Wallahi hamwamini, haruhusiwi kufunga funga ya sunna mpaka apate idhini ya nani? Sio uzo walokufa watu siku moja, funga ya sunna la yajuz. Funga baina yake na nani? Haram. La tasumanna imraa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akafunga mwanamke wazaujuha hadhirun, hali ya kuwa mumewe yupo, hata tastadhin, mpaka apate ruhusa, mpaka kufunga basi. La ilaha illa Allah, tufahamishe vipi mwanamke huyu? Mpaka funga, isipokuwa Ramadhani tu, lakini zibakisha zote mpaka 6 Shawwal, mpaka Ashura. La ilaha illa Allah. Na anayo haki kukwambia wakati umefunga. Haya, japo magharibi na adhana haijaadhiniwa, najua halijazama, kuna shughuli ya kijitu kizima inawajibu kwa huyu mwanamke kumtii, na asipomtii, hadithi tushaisoma, laanatha almalaika, malaika wanamlaani. Kumbe ndo hayo, ndo hayo wallahi. Kukosa wanawake wenye dini ndo haya mambo yanakuwa mkorogo vyogo. Yule anaposema kweli, lakini hao ndo mashehe wa siku hizi. Wakati mwingine anauliza swali kama hili, hilo nalo limo limo, Wallahi subhanallah. Ta'atu zawj fasalihatu, basi wake wema, qanitatun. Wallahi fi sahihi al-Bukhari imethibiti Bwana mmoja akaenda mguu mosi mguu pili mpaka Mtume Muhammadin, tumsalieni Allahumma salli ala rasulillah. Faqal, akasema ya Rasulullah, inna ibnati hadhihi matluba walakinaha la turidu zawaj, binti yangu huyu anatakiwa, anatakwa, waume wanakuja kumposha, hataki kuolewa. Yes, ukasema ana majini, ana maruhani, ana mabilisi, ana mafirauni. La, hayo tunajua sisi, hayo tunajua sisi Waswahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mama, yule mwanamke, atii abaki, mama msikilize babako anachokisema, olewa. Faqalat, akasema, na watu wanajisahau sana hadithi hii, huwa mara nyingi wanahitaja kule mwisho. Kule mwisho ile hadithi inasema walau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, lau ingelikuwa inajuzu kutoa agizo na amri ya mtu kumsujudia mtu, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, basi ingetoa amri mwanamke akimwona mumewe asimwambie salamu alaikum, akimwona mumewe aseme Allahu akbar, anasujudu. Wallahi ingelikuwa inajuzu, tungejuzushiwa wake zetu kutusalimia sisi kwa kuanguka chini kwa kusujudu. Li'idhami haqqihi alaiha, hii ni kwa sababu ya ukubwa wa haki tuliokuwa nazo sisi tunazostahiki tuzipate kutoka kwa wake zetu. Huku mwisho ndo tunakumbuka hii hadithi, lakini aslul hadith huna, asili ya habari ni hapa. Huyu mama alipoambiwa sikiliza anachokisema baba yako leo, usikatae posha, ile mama, yule mtoto wa kike akasema walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa na yule ambaye kwamba amekuleta katika mgongo huu wa ardhi kwa haki na ukweli mtupu, lan atazawaj, sitokubali kuolewa hata mpaka a'lamu, nijue ma haqqu zawji ala zawjatihi, mimi kama mke natakiwa nimfanyie nini mume wangu, mpaka nijue kwanza. Mashaallah, mashaallah, mwanamke ana maarifa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikhtasara laha alkalamu ikhtisara almukhtasaru almufid, akamueleza kwa ufupi kabisa, akamwambia hivi, lau anna ala zawjaki, lau tujalie huyo mumeo atakayekuoa, min maqdami ras, min qadamihi, kuanzia chini ya mguu wake, ila mafraqi rasihi, mpaka juu ya kichwa, kutoka chini mpaka juu, qarhatun tambajisu bilqaihi wasadidi, kutoka chini mpaka juu, maadamu ndo anayotoka na usaha. Wazee, huu mfano tusikilizeni vyema. Lao wewe mumeo kuanzia chini mpaka juu mgonjwa taabani, na utaabani wake anatoka madamu na nini wazee, na usaha. Allah tupe siha na afya njema. Kapewa mfano, kisha akaambiwa faqumti anti bilahsiha bilisaniki, ukawa wewe kazi yako ni kumfuta damu na usaha kwa ulimi mpaka akasafishika akawa safi kabisa. Ma addaiti haqqaha, ukajua huna ulilolifanya. Tumsalini Mtume. Madamu, mausaha, mauchafu katika mwili mzima juu mpaka chini, bibie yule akamshughulikia mumewe, si kwa kitambaa au kumpeleka hospitali, akamramba kuanzia juu ya kichwa mpaka chini ya nyayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, mama yangu hataki wasafi huyo mumeo, huna ulilolifanya. Unajua yule mama alisema vipi? Walladhi ba'athaka bilhaq, wallahi na hapa na huyo ambaye kwamba kakuleta ulimwenguni kwa haki tupu, la tazawaj, ikiwa hali ndio hiyo, sitaki kuolewa mimi, kwa lazima. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyatazawwajun, binadamu na majini hawajaumbwa isipokuwa waje waoane. La ya akhi, mistaki, kama hali ndio hiyo, mistaki. Mtume akamwambia babangu, la tukriha, kwa hisani yako usimlazimishe, kwa hisani yako mpaka akubali kuwa mume akiwa katika hali hii, hata akimsaidia, akimsafisha, akimfanya pa kumfanya, hana alichokifanya mke. Mume ana haki kubwa sana. Mke bora anaanzia kwenye utiifu. Kina mama ni wajibu wao kuwa wasikivu na watiifu. Hawaruhusiwi kwenda isipokuwa kwa idhini ya nani wazee?
Lakini wazee na watukufu katika Uislamu, moja miongoni mwa sifa za wake wema, achilia mbali utiifu, wanakuwa na sifa ya kughafilika kwa waume zao. Hii ni sifa kubwa sana, na sifa hizi mbili, na hii ya pili, mughafala. Mwanamke anapokuwa na sifa ya mughafala, ndoa itakuwa salamani sana. Mughafala maana yake kujisahau. Mughafala maana yake kupuuza. Hachokori simu huyo, hatafuti message huyo, haanzi kujua mumeke ndawa. Mughafala, ukaghafilika kabisa, kaghafilika kabisa na habari. Unajua akina mama matumbo, mavidonda vya tumbo, pressure, wana maradhi chungu mzima kwenye mahospitali na kwenye masehemu za kusomea tiba za asili na tiba za kizamani na kikongwe na mpya, wamejaa wao gesi, vidonda vya tumbo, majipu ya tumbo, kila kitu kimwasibu wao, kwa sababu hawana sifa ya kughafilika. Waliotakiwa na Qur'ani waghafilike. Azauja alghafila, mke bora ni yule mwenye kughafilika. Sasa mbona sisi tukisoma Qur'an tunaambiwa wala takum minal ghafilin, musije mkaa miongoni mwa watu walio ghafilika. Leo ni wasfu mzuri huu? Naam. Hamjasoma Qur'ani kwani? Wasfu huu ni bora kwa mke mbele ya mumewe. Walladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati, quddima alghafilati ala almu'minati. Umetangulizwa ili kwanza, imetangulizwa sifa ya kughafilika kabla ya sifa ya uumini. Walladhina yarmuna, na wale wanaowazulia wanawake wenye sifa tatu: almuhsanat, wanawake wema; alghafilat, walioghafilika, waliojisahau; almu'minat, waumini. Mwema kaghafilika, kaghafilika. Kullu tafasiri dunia, tafsiri zote za duniani zisome. Alghafilat an uyubi azwajihin, wameghafilika na aibu za nani? Za waume zao. Hawachokori simu hao, hawapekuri, hawaulizi, hawahoji. Tena vyumba vyetu vimekuwa kama vyumba vya polisi hivyo, si yeye? Kwa nini umechelewa? Ilikuwaje? Kwa nini? Basi hichi kituo cha polisi tena, si chumba tena cha mke na mume. Maswali na majibu, tena majibu ya papo hapo, na utakapojibu sivyo. Tuulizane swali, patakuwa na amani na salama hapo? Si kilichobakisha tukuwa ingia ndani tukufungie mlango ndio ushafungwa. Saida Khadija ni mwanamke bora sana wa kumwangalia. Mjumbe wa Allah tumeelezwa sina Sheikh Khamis Abdul Hamid, Allah mpe siha na umri mrefu wenye khairi na yeye. Alikuwa anakaa kwenye pango masiku chungu mzima, kashaoa, lakini akirudi kwa mkewe, mke ahoji wala haulizi. Mwanamke bora ni yule anayeghafilika na aibu za mumewe, alghafila. Je, swali la kuulizana, hawa wake tuliokuwa nao wako tayari kughafilika? Leo akisikia simu kashaichukua yeye. Nani huyu? Ilikuwaje huyu? Hiyo message imekuja rongi, haiwezekani. Nipe talaka yangu, kwani kazi nishakuacha. Ngapi? Bwana sio ngapi? Moja, zimalize. Na talaka kama baruti. Au sivyo wazee? Talaka kama baruti zote. Haya, kenda kwao kaka siku ya kwanza, siku ya pili, maana mimi sikia kuna mashehe wanasema talaka zote inakuwa ni moja. Sasa anaturejesha kwenye nursery school. Tuanze kuuliza tatu ni moja au moja ni tatu? Ya akhi, peleka skuli nursery atushughulishe si akili yetu. Yote haya kwa sababu tumepata wake ambao hawana mughafala, hawaghafiliki na aibu za waume zao. Na ndio maana wale Waswahili wakasema msemo mmoja safi sana, mwanamke mwenye akili huitengeneza nyumba yake, aso akili huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Haghafiliki, hajisahau. Lazima almara takun ghafila. Wazee, kughafilika na aibu za mtu kwetu sisi ni dini. Aminini msiamini. Ukaghafilika na aibu ya mwenzio ni dini. Kughafilika manake kuiacha, kuisahau, kuachana nayo. Ya subhanallah, aibu ya mtu kaghafilika nayo ibada. Man satara akhahu musliman fi dunya satarahu Allahu fil akhirah. Ukimstiri mwenzio duniani aibu yake, basi na Mwenyezi Mungu atakupa stara kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Baina mtu na mkeo wanafedheheshana. Mwanamke anatakiwa awe ghafila, ajisahau, aghafilike na aibu za mumewe. Wallahi lau kina mama kama wananisikiliza sawa katika kile chumba ambacho wamo au katika television ambapo kwamba wanatusikiliza, na hata sisi kina baba, mwanamke mke atake asitake ajue na afahamu kuwa mwanamume arande we, mumewe arande we, atakaporanda mwishowe wapi? Kwa bibi wa nje au mwache ende kwa bibi wa nje, alafu atarudi wapi? Naam. Ukimwambia hivyo mwanamke na maradhi je, nimwachie nani? Huyu ndo hapa ameshiki. Maana ndio kashakuwa daktari na kashafanya vipimo. Ndio Qur'an ilivyosema, wallahi maalim, tukisoma ile aya wa min ayatihi, katika ishara kubwa za uwepo Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum, ni kukuumbieni nyie, azwaja, kina baba kina mama, li, kwa dhumuni kubwa, taskunu ilaiha, mtulizani kwao, wajala bainakum, na Mwenyezi Mungu akaingiza baina mtu na mkewe mawaddatan wa rahma, rehema, upole. Lakini takaturejee nyuma, wa min ayatihi, katika dalili na ishara kubwa za uwepo wa Allah, an khalaqa lakum, ni kutuumbia sisi kina baba kina mama, li talil, dhumuni, taskunu, mutulizani, ilaiha, ilaha, ilaiha, manake ghaya, mwisho wetu sisi utulivu ndio kina mama. Lau kina mama watafahamu na watajua kuwa utulivu wa ume zao haupo nje, bali upo ndani ya majumba yao. Hawatuanza kupakura simu, hatuanza kuangalia mashati kuna nini, hatuanza kufungua manini, hatuanza kufungua mafaili, hatuanza kumfuatilia. Atatulizana kwa sababu anajua mwisho wa mwisho atarudia wapi. Alafu hebu tusemeni kwa pamoja jamani, ule muda wa kuchunguzana ushamaliza hivyo. Hata anamchunguza mumewe au anamchunguza mkewe, si atafuta ile balaa apate anguke njiani, ndio anatafuta. Kama tuna shida kuwachunguza wanawake, basi tumeruhusiwa katika mlango wa dharura. Asili huruhusiwi kumchunguza mtu, wala tajassasu, si ndio mwalimu? La tajassas haram, tajassus haram, kuchunguzana haram, kumpekura mwenzio kwa lengo la kutafuta aibu zake haramun itlaqan, haifai, haijuzu. Kuna hata shehe mmoja aliyosema inajuzu, haijuzu kumchunguza muislamu mwenzako illa min babi dharura, isipokuwa kwenye mlango wa dharura, wa dharura tu. Na hii dharura tuqaddaru biqadariha, ina kipimo chake, hupimwa. Sasa wewe kashakuoa, unamchunguza ili akupendezana au ili mradi muachane? Ati anamchunguza mumewe au yule anamchunguza mkewe, mkewe kaingia kwenye daladala, yeye kachukua boda boda. Sijitafutia mashaka ya roho huyu, kwa sababu muda wa kuchunguza tayari umenini wazee, ushamaliza. Sasa hivi ni muda wa kutengeneza family na ni muda wa kuweka imani iliyokamilika. Moja miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinasababisha ndoa kuporomoka ni kukosa uaminifu na kumwamini mtu mwenziwe. Kila mmoja muona mwenziwe Firauni, kwa kila mmoja anamchunguza mwenziwe, na hakuna ambaye kwamba anajikubalisha kughafilika na madogo madogo na makubwa makubwa ya mwenziwe. Mughafala, kustiri, kujisahau na aibu ya mwenzetu. Wazee, hizi sifa zote tunazipata kwa mwanamke mwema. Hizi sifa zote tunazipata kwa mwanamke gani? Mwanamke bora. Mwanamke bora ana wasifu mwingi sana. Tumesema kwanza anakuwa msikivu, anakuwa mtiifu, lakini vile vile anakuwa vipi wazee? Anakuwa ni mwenye kughafilika. Ataki asipotaka kughafilika tena, ndio hiyo ndoa haina umri hiyo. Ndoa hiyo haina nini wazee? Haina umri. Tumsalieni Mtume. Aliulizwa siku moja Bibi Aisha, maarufu Bibi Aisha, kila mmoja anamjua. Aliambiwa, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi baitihi, mama yetu mpenzi, tuambie vipi alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu nyumbani kwake. Qalat, Bibi Aisha akasema, kana fi khidmati ahlihi, alikuwa ni mtumishi ndani ya nyumba. Wazee tunakubali hilo kuwa sisi ni watumishi wa wake zetu?
Wewe usikubali, lakini ndio Mtume alivyokuwa na Bibi Aisha ndivyo alivyosema, khidma ni khadimu ndani ya nyumba ya mkewe sallallahu alaihi wa sallam, ishrafan wa ta'dhiman wa ijlalan. Huu si udhaifu, bali ni ukubwa na utukufu kuwa anapokuwa ndani ya nyumba ya mkewe mtumishi, fi khidmati ahlihi. Na yeye mwenyewe anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa mkewe, sio mbabe na mabavu na maguvu. Mbora wenu ni yule mbora kwa nani? Kwa mkewe. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie wake zetu inshallah wake wa kheri na baraka, na wajalia watoe katika mughafala wa kutokusikiliza maelekezo ya Kiislamu na waje katika kheri na baraka ya kusikiliza maelekezo ya Kiislamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.